Nyingine anasema kufanya kazi kama Mungu anavyotaka ifanyike. Sawa? Kama Mungu anavyotaka ifanyike, sio kama wakili anavyotaka ifanyike.
Asifiwe sana. Nimesimama hapa kutoa elimu kuhusu uvaaji wa barakoa na namna ya matumizi yake. Kwa ufupi, kipindi tunaendelea kupambana na huu ugonjwa wa COVID-19. Amen. Kwa hiyo barakoa hizi ambazo tunazivaa, tuna utaratibu wa namna ya kuzivaa na zinahitaji umakini mkubwa sana, namna ya kuivaa na namna ya kuivua. Kwa mfano hizi ambazo tumejishonea, unaweza ukaivaa asubuhi mpaka jioni bila kuifua, lakini kiutaalamu inatakiwa ukivaa barakoa baada ya masaa 4 uwe umeisafisha. Sasa hizi tunazovaa za kutupa. Lakini sasa tahadhari wakati unatumia barakoa, utakapokuwa umeivaa ukaivua ukaiweka mfukoni, barakoa hiyo inahitaji ili uivae tena uisafishe, jambo ambalo linakuwa gumu. Nalizungumza hivi ili upate namna na umakini zaidi wa kuweza kuitumia barakoa, kwa sababu tunategemea ukitoka hapa mpaka Mwanga tayari utakuwa umekutana na wale virusi. Kwa hiyo sasa ukivua unahitaji uisafishe tena ndio uweze kuivaa. Kwa hiyo na mikono yako itakiwa iwe misafi, kwa maana kwamba utakaposhika ukashika hapa wakati wa kuivua, baadaye ule mkono unarudisha mfukoni. Kama una sanitizer jipake tena, kama una sanitizer sanitize mikono yako, maana yake utakase mikono yako. Ukifika nyumbani, barakoa hiyo, sisi tunatumia vile vidonge vya klorini ambavyo tunatumia kusafisha na viti pia kila siku tunapokuwa kwenye ibada. Lakini wewe kwa kuwa hauna hivyo vidonge, chukua hiyo barakoa, weka sufuria jikoni, chemsha maji achemke atokote, iweke humo, au virusi watakufa. Baada ya hapo utaitoa kwa matumizi, uianike ikauke kwa matumizi mazuri. Lakini kama hujapata nafasi ya kuchemsha na unahitaji kuivaa uende mahali pengine, basi angalau chukua pasi yenye moto, ufanyaje? Uipige pasi tena moto mkali, ili wale virusi wafe. Basi unaweza ukaivaa tena ukaendelea kufanyaje, kuitumia. Na wale ambao na barakoa kama ya kwangu hapa, hii ni barakoa ambayo haitumiki mara mbili. Ukiivua hivi unaitupa, usirudishe tena, maana yake kwamba hapa tayari umeshakutana na nini, na wale wadudu. Asanteni kwa kunisikiliza, lakini pia tuendelee kuzingatia ule utaratibu wa nini, wa kukaa mbalimbali kama tulivyo hapa. Hata huko nyumbani pia endelea kuzingatia. Kule nyumbani tumeweka pale tangazo, ndugu wangu mmoja akaweka, kama una barakoa usifike hapa, lakini ukija umevaa, ukija unajua.